Juni 14, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesoma katika Bunge la Tanzania bajeti ya serikali kwa mwaka 2024-2025 ikiwa ina vipaumbele mbalimbali katika bajeti hiyo, na sehemu zingine ikionekana kodi kuondolewa, lakini pia sehemu nyingine kodi kuongezeka. Ayo TV tumemtafuta mtaalamu wa masuala ya kodi Stambuli kutoka Oasis ili aweze kutupa ufafanuzi kuhusiana na mambo mbalimbali yaliyomo kwenye bajeti ya Tanzania 2024 2025.
Kodi iliyosomwa jana na Mheshimiwa Waziri inagusa nyanja nyingi sana, na kwa mara ya kwanza jana tumeona kodi na item nyingi sana ambazo zimekuwa covered. Kwa mfano kwenye VAT wameweza kutoa msamaha wa kodi kwenye vifaa vya jeshi na mitambo yake. Hii itaongeza ulinzi kwenye nchi yetu. Wameweza kwenye VAT pia kutoa kwenye vifaa vile vya vinaitwa VAR, ya maana yake ni vifaa vya kuongezea vya kuongoza marefari kwenye michuano ya mipira ambayo itakuja kusaidia sana kwenye mechi za AFCON mwaka 2027. Halafu pia kwenye VAT pia wameongeza muda wa msamaha wa kodi kwenye mafuta. Kama tunavyojua nchi yetu sasa hivi imekuwa na uhaba sana wa mafuta ya kula. Muda mwingi tumekuwa tukiagiza kutoka nchi za Malaysia, Singapore. Kwa hiyo sasa hivi wameongeza tena ule msamaha wa kodi kwa mwaka mmoja zaidi. Lakini mbali zaidi pia wameweka export levy kwenye mafuta ya chakula ili kuzuia watu wetu wa ndani wasi export mafuta ya kula nje ya nchi. Hiyo yote inasaidia kuweka ulinzi wa chakula, food security kwenye nchi yetu. Lakini bajeti ya mwaka huu pia imegusa zaidi kwa walipa kodi kuwa chochote wanachokifanya au lazima watoe risiti za EFD. Kwa hiyo hakuna matumizi ambayo yatapita yaweze kupata sifa ya kuwa matumizi kwa sheria za kodi kama yasipokuwa na EFD. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kuwa usipodai risiti yenye TIN namba yako utalipa kodi ya mapato kubwa, kwa sababu utakuwa na kipato pekee, hutakuwa na matumizi. Hivyo jamii kuanzia leo ijue tarehe 1 mwezi wa 7 kuwa risiti za EFD lazima ziwe na, lazima wadai risiti za EFD na lazima ziwe na TIN namba zao. Risiti za EFD sasa hivi ni la maana sana kwa wafanyabiashara na makampuni, kwa sababu usipodai risiti ya EFD yenye TIN namba yako, mwisho wa siku utalipa kodi kubwa, kwa sababu utakuwa na kipato kisichokuwa hakina matumizi. Ili ulipe kodi ndogo lazima uwe na kipato chenye matumizi. Sasa haya matumizi yatakubalika tu pale utakapokuwa na risiti zenye za EFD zenye TIN namba yako. Sasa challenge au changamoto ni kwa mfano petrol station, ukienda huwa inafyatua tu risiti pap. Kwa hiyo sasa hivi mfumo wa TRA pia wawahamasisha wenye petrol station kuweka mfumo unaotoa TIN number za walipa kodi, kwa sababu ukibeba ile risiti ya petrol station ambayo haina TIN number yako, bado TRA wataikataa. Pia mwaka huu bajeti imegusa uendelezaji na uboreshaji wa mazingira, inaitwa clean energy. Mtaona kwenye magari ya umeme au pikipiki za umeme zinategemea lithium battery kwa 60% ndo gharama au kodi. Hivyo basi mwaka huu bajeti ya mwaka huu imetoa kodi kwenye lithium battery ya import duty. Kwa hiyo tunategemea pikipiki za umeme na magari ya umeme yataongezeka. Lakini pia magari ya umeme hayo hayo mwaka huu pia bajeti hii imeweka usajili. Yalikuwa hayana registration number, sasa hivi yataanza kupewa registration number. Ombi langu tu kwa serikali wasiweke 500,000 kama vile haya magari mengine, wapunguze rate ya magari ya umeme iwe rate kidogo. Kingine bajeti ya mwaka huu pia imegusa ma content creators.
Content creators wale wa nje waliokuwa wanatengeneza huduma za kimaudhui za kimtandao, mwaka huu pia zina kodi ya withholding tax ya 5%. Tutakapokuwa tunafanya malipo kwa wale watengeneza maudhui ya kwenye mitandao walioko nje ya nchi, wanaitwa content creators ambao ni non-resident, wanatengeneza kwa ajili ya resident, kutakuwa kuna withholding tax, kodi ya zuio ya 5%. Lakini pia huduma zote za mitandao za kimaudhui pia mwaka huu wameweka kodi ya 18% kwenye VAT. Lakini pia madalali wetu wa mazao mwaka huu pia kuna kodi ya mapato ya 2%. Bajeti nzima mwaka huu imegusa sehemu zote za miradi ile mikubwa, lakini haikugusa kitu kimoja ambacho sisi kama washauri wa kodi tulitamani sana kiwepo. Kwa wenzetu wa kandarasi wamekuwa wakilipa VAT kwenye mitaji, hasa kwa zile risiti ambazo au zile invoice ambazo hazijalipwa. Unakuta huyu mkandarasi ametoa huduma au amejenga daraja kwenye serikali. Serikali inakuja kumlipa baada ya miaka miwili mitatu. Lakini sheria ya VAT inataka alipe mwezi ule ule ambao ametoa invoice. Na mtakumbuka serikali inadaiwa hela nyingi tu na wenzetu wa kandarasi na watoa huduma nyingine. Kwa hiyo hii sheria ya VAT bado iliangalie hilo. Je, huyu ambaye amechelewa kulipwa na taasisi kama serikali au na watu wengine, kwa sababu yeye kazi yake ni wakala tu wa kukusanya hii kodi. Sasa unamtoza wakala kodi ambayo hajaipokea bado. Kwa hiyo unamfanya huyu wakala alipe hii kodi kwenye mtaji au akakope benki aje ailipe hii fedha. Kwa hiyo sisi ushauri wetu kama washauri wa kodi bado kwenye VAT waangalie yale malipo ambayo sheria inakuwa imetutaka tutoe EFD au imemtaka mfanyabiashara atoe EFD, lakini bado hajakusanya hayo malipo. Lakini pia mbali zaidi kwenye sheria ya mapato inabidi iguse hawa watu ambao wanafanya biashara za kati ndogo na za chini, kwa mfano machinga, wakulima na ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Hawa watu wapewe mfumo wao rahisi, wapewe simplified tax return. Unakuta sasa hivi kufile return hata zero kwenye mfumo wa TRA lazima uwe na umtafute certified auditor umlipe 500,000. Sasa je, yule machinga kwa kufaili tu hata kitu ambacho ni zero? Hii hapana. Tunashauri hivi wawekewe mfumo wao rahisi ambao hata yeye mwenyewe anaweza akaufaili, na wapewe reti ndogo. Kwa mfano ambayo leo wamepewa madalali wa mazao, wamepewa 2% kama kodi ya mwisho inaitwa final withholding tax. Mfumo huu huu na reti hizi zikuwe ziende mbali zaidi mpaka kwa machinga na wale wanaofanya biashara ambazo rasmi au sio rasmi ambazo ni ndogo, ambazo ziko chini ya milioni 100. Lakini advantage ya budget ya mwaka huu pia imetanua wigo wake mkubwa kwenda kwenye digital services. Ndio kama tulivyosema au kwenye ma content creators imegusa. Lakini pia imegusa na kwenye financial institution. Kwa mfano mabenki yanayoenda kukopa nje kwenye taasisi nyingine za fedha kwa ajili ya kuja kutoa mikopo, bajeti ya mwaka huu ina exempt wasilipe withholding tax kwenye interest au kwenye riba za mikopo. Kwa hiyo tunaamini kuwa watakapopata hiyo mikopo inaitwa concession loan, watakapopata ile mikopo wakija kukopesha huku watakopesha kwa bei ya chini, kwa sababu kodi nyingi za withholding tax kwanza zimefutwa. Halafu pia hii mikopo itasaidia hawa wafanyabiashara kufanya biashara katika gharama ndogo, kwa sababu kodi nyingi pia zimefutwa. Kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi pia, serikali mwaka huu imeenda mbele zaidi kwa wale wenzetu wanaotengeneza dawa za mbu, na dawa imefuta kodi za VAT kwenye dawa za mbu, na import duties kwenye dawa za mbu. Hilo na lenyewe ni maendeleo makubwa. Hivyo bajeti kwa kiasi kikubwa inachochea ukuaji wa sekta hasa za viwanda.
Kwa sababu mwaka huu sera nyingi zinachochea ukuaji wa bajeti za viwanda. Utaona tumezungumza mara kwanza lithium battery, nimesema serikali imefuta import duty kwenye lithium battery. Serikali imeweka viwango vya juu vya bidhaa zinazoingia ndani ili kulinda viwanda vya ndani. Kwa mfano serikali kwenye vinywaji bado imeongeza kodi ya excise duty. Hiyo yote inalinda viwanda vya ndani. Sasa ni wakati ambao sisi wa Tanzania kama mimi na wewe kuweka nguvu kubwa kwenye uzalishaji wa ndani ili uchumi wetu ukue, na mwisho wa siku serikali ikifanya hivyo ndo kodi zitakusanywa kwenye uchumi wa ndani zaidi kuliko huu uchumi wa kwenye mageti. Uchumi wa kwenye mageti, na leo nazungumza lugha rahisi, ni uchumi wa bandarini, wa mipakani. Yaani nyinyi mna encourage vitu vio vinaingia kutoka nje ya nchi ili mkusanye kodi bandarini. Hapana, kodi kubwa inabidi tukusanye kwa kuzalisha si wenyewe ili na sisi tuweze ku-export nje ya nchi. Na ndo hapo na dola tutapata nyingi. Bajeti ya mwaka huu pia imegusa kuwa tupunguze matumizi ya dola kwenye uchumi wa ndani, inaitwa dollarization. Maana yake na Benki Kuu italeta pia, ina sheria yake, lakini pia mwaka huu pia imesisitiza kuwa inaleta utaratibu. Waziri wa Fedha jana amesema Benki Kuu itakuja na utaratibu mpya pia wa kucontrol zaidi matumizi ya dola ya ndani. Na waasa wa Tanzania kwa tuache matumizi ya dola kwa sababu yanafanya shilingi yetu izidi kushuka thamani. Kama mtu amekupa huduma humu ndani, mfanye akupe shilingi ili dola, ili kuzuia matumizi au mzunguko wa dola. Ina maana unapotaka dola, huyu mtu akanunue dola kwenye bureau au benki akuletee, hasa kwenye nyumba, upangishaji au huduma. Hata sisi wenyewe tulikuwa tunachaji huduma zetu kwenye dola, sasa hivi tumeacha, tunachaji kwenye shilingi ili kusapoti maendeleo ya au juhudi za serikali.